Naam, tuingie katika taarifa nyingine ambapo gavana wa Makueni Kivutha Kibwana anataka serikali kuondoa sheria inayolazimisha serikali za kaunti kununua dawa katika taasisi ya KEMSA, akisema kwamba taasisi hiyo imekuwa ikikumbwa na misukosuko na hivyo kufanya kaunti kupitia kipindi kigumu sana kununua dawa katika mazingira kama hayo. Kibwana amesema hayo alipokuwa akipokea misaada pamoja na bidhaa zingine za matibabu za takriban shilingi milioni 79 kutoka kwa shirika lisilo la kiserikali la MEDS. Kibwana amesema kwamba serikali za kaunti zimekuwa zikipitia wakati mgumu kupata dawa na vifaa vingine vya matibabu, haswa baada ya KEMSA kukumbwa na mtitigo wa visa vya ufisadi.
Sheria pia ningehimiza ibadilishwe, iwe tunaweza kupata dawa kwa meds na kwa wale wengine wote wale wana dawa nzuri na wana dawa zina bei nafuu. Sio vizuri kuendelea na hiyo monopoly ya KEMSA, na hata hiyo monopoly ikiweko, tumeshuhudia KEMSA ikiwa haiwezi kusaidia counties na hospitali za serikali kuu.